Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaopandisha bei za bidhaa wakisingizia kuwepo kwa ugonjwa wa Uviko 19 kwa ajili ya kuwakomoa wananchi. Akizungumza katika ufunguzi wa jengo la ZRB Gombani Chake Chake Pemba, Dr. Mwinyi amesema serikali yake imefanya punguzo la kodi kwa wafanyabiashara ili kuwanufaisha wananchi, lakini wapo baadhi ya wafanyabiashara hao wanaitumia vibaya fursa hiyo.
Imefanya juhudi za kupunguza kodi kwa bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo ni mategemeo yetu kwamba wafanyabiashara wataona dhamira njema hiyo ya serikali ili nao wasiendelee kupandisha bidhaa hizi bila ya sababu za msingi. Lakini wakati huo huo nataka nitoe onyo kali kwa wale ambao wanaitumia hali hii tuliyokuwa nayo sasa kupandisha bei za bidhaa bila ya sababu. Kuna bidhaa zinazotoka Tanzania bara, iwe mchele, iwe bidhaa za ujenzi kama vile saruji, nazo tunaona zimeanza kupanda bei, na hizi hazihusiki na upandaji wa bei wa bidhaa za nje. Bado bei ya saruji Dar es Salaam ni ile ile au Mtwara. Hakuna sababu kwa nini ikifika Zanzibar iuzwe kwa 20,000 au zaidi. Jambo hili lisimamiwe na taasisi zinazohusika na masuala haya ya kodi wachukue hatua mara moja, lakini vile vile taasisi zinazohusika na ushindani wa biashara wachukue hatua mara moja.
Aidha, Dr. Mwinyi ametoa uamuzi wa kubadilisha utaratibu wa umiliki wa mashamba ya eka ya serikali, ambapo awali ilikuwa baada ya kufariki baba na mama hurejeshwa serikalini na kupewa watu wengine, na kuagiza sasa watoto wapewe mashamba hayo.
Mimi nilichoamua ndugu zangu, kuna yale mashamba ya eka, mashamba ambayo yalikuwa ni ya serikali na utaratibu wake wa kisheria ilikuwa mtu haruhusiwi kurithi. Yule anayepewa, yule baba anayepewa, akifa yeye anapewa mkewe. Akifa mkewe basi linakuwa ndo basi tena, anapewa mtu yoyote mwingine. Tumesema tusifanye hivyo tena. Kuanzia sasa, akifa baba anachukua mama, akifa mama wanachukua watoto. Ndio utaratibu mzuri.
Akiwa katika ziara yake wilaya ya Chake Chake, baadhi ya wananchi katika maeneo mbalimbali yaliyopita wamemweleza kero mbalimbali zinazowakabili na kuiomba serikali kuzipatia ufumbuzi ili waondokane na shida wanazozipata katika maeneo yao.
Baada ya kupewa shamba za serikali ikawa wakatumia wazee wetu. Baada ya kufa wazee wetu tukaziomba sie. Kuziomba sie, baada ya miaka 3 shamba zimechukuliwa, wenye asili ya shamba walizichukua. Tukenda tukichuma akituteremsha kwa bunduki.
Hao watu wa njia kiukweli bana kwamba wamepitisha njia, lakini mipira ya maji wameharibu. Kiukweli twachamua karafu mpaka saa 6 mheshimiwa. Saa 6 huyo mtu asubirie maji tena nje. Je, tuko salama wananchi?
Baba, ukitoka njia ya Mgelema pale pana skuli yetu ya nasari ya maandalizi. Tulijenga kwa jasho letu, tukajenga skuli yetu. Kujenga skuli yetu tumepata madarasa mawili, lakini skuli ile haijatosheleza mheshimiwa, twakuomba.
Ziara ya siku 5 ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hapa kisiwani Pemba itahitimishwa kesho katika wilaya ya Mkoani, ambapo mbali ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya hiyo, atapokea maoni na kero za wananchi. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina.